Kama mkurugenzi mkuu wa hii television duniani. Mwaka 2020 mwezi wa pili nilienda DRC Congo, nikafungiwa kwa ajili ya corona. Mnakumbuka ya kwamba wakati ule wa Magufuli nchi zote zilifunga mipaka. Mimi nilikuwa nahubiri Kongo, nilikaa Kongo miezi miwili kwa sababu kulikuwa hakuna ndege, hakuna basi na hakuna njia ya kuja, kwa sababu corona ilikuwa ndio imeingia Afrika na ilitesa sana, kulikuwa hakuna usafiri. Nilipokaa DRC Congo miezi miwili, nikajiuliza makanisa yote imefungwa, tunawezaje kama corona itarudi tena au corona inaweza kusumbua, tunawezaje tukafikia watu tena? Ndipo Mungu alinipatia hii maono, na nilitoka Kongo kwa ajili ya muujiza. Kulikuwa hakuna magari, kulikuwa hakuna magari kabisa, kulikuwa hakuna magari yoyote inayotusababisha kuja Dar es Salaam wala ndege. Lakini Mungu alinipatia muujiza wa kwanza, kwa sababu gari zilizokuwa zinapatikana kuja Tanzania zilikuwa ni lori ya mafuta, lori la mafuta. Kuna maroli ya mafuta inatoka Dar es Salaam kwenda, nilikuwa sehemu inaitwa Bukavu Kongo, na kule Kongo kulikuwa kuna lori la mafuta lilikuwa limeharibika miezi sita. Lilikuwa hilo lori limeharibika miezi sita ya nyuma, na likawa dereva alibaki kule aenda
Yes. Yeah.
Baada ya kukaa kule mwezi wa nne, kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne, nilipata driver wa ile lori akaniambia lori langu limepona na nimesikia umefungiwa na unataka kurudi Tanzania.
Ikiwa ni
Kwa hivyo akaniambia inabidi niwe conductor wa gari. Kumbuka mimi ni mhubiri. Kwa hiyo ibidi niache nguo zangu zote, nikaacha nguo zangu DRC Congo kwa sababu nikibeba mbegi tukiwa barabarani nitakamatwa katika mipaka. Kwa hiyo ilibidi niache mabegi na nguo zangu Kongo, halafu nikavaa nguo ya kawaida kama conductor. Nilipata siku 7 kutoka DRC Congo kuja Dar es Salaam ndani ya hiyo roli la mafuta. Nilikamatwa mpaka wa Kongo, nikajieleza, nikaachiwa. Nikakamatwa Rwanda, nikaachiwa. Nikakamatwa kuingia Tanzania, nimeingilia wapi? Nikaachiwa kwa neema ya Mungu. Nilipofika hapa hiyo wiki, waziri mkuu alikuwa ametangaza kila mtu anayetoka nje lazima awekwe karantini siku 14. Hivyo niliwekwa karantini katika nyumba za chuo pale Mlimani City siku 14. Nilipotoka nikapimwa, nikaambiwa sina corona. Kurudi nyumbani tu ndani ya wiki moja nikaumwa sana na kwenda hospitali TMJ hapa Dar es Salaam, nikaambiwa nina corona. Nililazwa siku 12 koma. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza nimekufa na nimezikwa na serikali, kwa sababu kipindi kile mtu akifa alikuwa haruhusiwi kuzikwa na watu wengi. Kwa hivyo nilipitia kipindi kigumu, lakini katika kukaa koma niliparalyze. Niliparalyze nikawa siwezi kutembea tena, nilikuwa natembea wheelchair. Na baadaye Yesu aliniponya, na hapo ndipo nilifikiria kama makanisa imefungwa mataifa mengine, pamoja na kwamba Tanzania haikufungiwa, mipaka imefungwa, tunawezaje kupeleka injili sawasawa na kitabu cha Mathayo 28 18 19? Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa tutafanyaje kuwafikia mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu? Na corona imelete baria, imetuzuia. Ndipo Mungu alinipa maono ya kufungua hii TV. Hii maono ya TV ni maono Mungu alinipatia miaka 25 iliyopita, na imekuja kutimia baada ya miaka 25. Ni kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu utapata mtoto, akakaa 25 years. After 25 akazaa Isaka. Ndivyo na mimi Mungu aliniambia atanipa TV, imekaa 25 years, na aliniambia TV hiyo itaenda duniani kote. Kwa hivyo TV ndio yenyewe hii. Sasa basi, nilipopona mambo ya corona, nikamwomba Mungu akanisaidia na nikapata usajili wa kimataifa wa kuweza kurusha TV yangu kimataifa. Kwa hivyo sasa kile nakifanya ni kuitambulisha, kwa sababu sasa hivi tunapatikana Tanzania nzima, tunapatikana mikoa yote.
Wilaya zote na vijiji vyote, kwa watu wote wanaotumia ndishi la Azam. Ukienda another channel unatupata. Msaidizi wangu ataweza kueleza zaidi, lakini pia ukienda Zuku Tanzania utaweza kutupata. Ukienda Zuku Africa, mahali popote kuna ndishi la Zuku utaweza kupata Urejesho TV. Ukienda another channel. Tanzania hatujafungua studio, studio tumefungua Nairobi, lakini kila nchi itakuwa na studio yake. Kila hapa kutakuwa na studio.
Yamekawia miaka 25. Nikawa ninaona kumbe ndoto huwa haifi. Ndoto inapokuwa ndani ya mtu, hata kama itachelewa, itatimia. Ninakupa pongezi na hongera, na pia kwa sababu ya kuweka soko huru ya kwamba TV ya Urejesho Television inahitaji watu wa kabila zote, dini zote, biashara za kila aina. Kwa hivyo niwashukuru watangazaji wote na pia na waandishi wa habari kwa sababu ya kufika katika huduma hii. Hapa ni RGC Tabata Chang'ombe. Mimi kama mke wa nabii ambaye ni msaidizi wake namba moja, ninaunga mkono maono haya, nitayashikilia maono haya, na ninaamini mwanzo unaweza ukawa ni mdogo, lakini mwisho hautakuwa ni mdogo.